Guys, welcome to our Worldlight podcast. Tuko hapa live kabisa, tuko hapa na mwenzangu Keith, tuko hapa na mwenzangu Eunice. Tumekuja tuwaletee mambo ambayo yanasumbua sana watu hasa katika ulimwengu wa sasa. Yeah, niko katika pita pita zangu nikawa najaribu kujiuliza kuhusu hili swala. Ikapa hivi wanaume, wakati ambapo unakumbwa na stress, stress inakupiga kabisa, wewe mwanaume inakupiga kabisa, na unajua kwamba you can't cry before maybe your children, you can't cry before your wife. Solution si kwenda kulewa, nataka mnipate. Solution si kwenda kulewa, kwa sababu utalewa, utarudi bado the same same thing will recur, hautakuwa umesolve anything. What you do, enda kwa kanisa. In the church there is a time where unajua mtu akienda church sometime, unaweza enda church watu wakianza kuomba, you can just cry before people, watu unalilia ndani, no one will maybe judge you for crying in the church. Lakini kama wewe ni mwanaume ambaye kwa kanisa like you hawezi hata kanisa huendi, hauna mahali pa kulia, so wewe tu kulia maybe ni kwenda kushabikia Manchester. Inafika unataka kushabikia Manchester, ikishapigwa goli unaachilia nduru, but okay, pia iko sawa, but hautalia sana, hautalia sana. It's better that either ni vizuri uweze kwenda kwa kanisa. Ukienda kanisa uachilie nduru kwa hiyo kanisa, stress itaisha. Tunaongelea ku minimize your stress. Yeah, lakini wakati ambapo unanyamazia kitu unasema kwa sababu ni mwanaume utadeal nayo, unanyamazia, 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 itakosi vitu nyingi sana kwa maisha yako. You may end up suffering from tumor. You may end up suffering from depression and hallucination. So it is better that ukishapata kitu kama hiyo, angalia namna ya kujiondolea. Yeah. Nimesema njia moja ya kujiondolea ni kushare. Kama watu wa kushare unaweza kuna, kama una watu wa kushare wa trust kabisa, unaweza ukaamua ukalia venye wenzangu wanasema hapo. Sometimes kama something imepanda kifua ukilia inaisha, but hautalia mbele ya watu of course, kwa sababu wewe ni mwanaume, lakini unaweza lia kwa kanisa, hakuna mtu atakujudge. That is the only solution yenye naweza kueleza kwa saizi. Na pia kuna so many people wenye unaweza ongea nao. Unaweza ongea na mtu wa kanisa ambao unamwamini. Yes, of course si wote utawaamini, lakini kuna some people ambao utawaamini, watu ambao at least wanaweza eka siri kama wazee wa kanisa, unaweza share nao kueleza kwamba I'm passing through this and this. Of course kuna mambo ambayo watakuelekeza na watakusaidia, utapata mwelekeo, lakini usinyamazie kitu, usinyamazie hata kidogo. Yeah. Na sometimes penda kukaa na watu, enda shabikia teams huko, shout na watu, celebrate with the people, inasaidia kutoa some things ndani ya moyo wako. Yeah. Ninarudi kwenu tena. Ni kitu gani ambacho kishawahi kuumiza kabisa kwa maisha yako tangu ukuwe mdogo mpaka saa hizi? Na hii kitu kusahau imekuwa ngumu sana. One thing, just one thing. One thing yenye sometimes ukikumbuka inakuuma. One thing. Hakuna? Hauna?
Jamani, mimi ni vitu mingi.
Ah, just one. Just say one. Hata kama labda ulinyimwa sukari, ulikuwa unataka ulambe ukanyimwa na inakuumiza mpaka saa hii. Just say it. One.
Eh, jamani, hapo nao umeniweza.
No, no, yes, tuambie tu kitu moja. Yeah.
Wa?
Ambaye hata sometimes ukifikiria inakuuma mpaka saa hii. Ni ya kitambo lakini inakuuma mpaka saa hii.
Sasa mimi shida yangu sijuangi kuweka vitu kwa moyo. Eh.
So you have nothing.
Hai.
Hauna kitu ambacho unakaa hivi sometimes ukifikiria kinakuuma.
Wa?
Hata kitu moja tu yenye labda ukikaa hivi sometimes ukifikiria inakuuma, lakini leo una assume. Hauna?
Wacha nifikirie kwanza juu mimi Ah, bado sijakumbuka.
Bado hujakumbuka. Ah, kuna kitu ambacho unakumbuka labda kitu moja tu yenye ukifikiria inakuuma, lakini hujaishare.
Sasa hapo unajua kwanza umesema sijawahi share.
Okay, ah, sema labda ushaishare.
So kumaanisha ni ngumu hata kushare na hapa siwezi. Anyway, ni mingi iko na ni kubwa sana like mpaka mimi mwenyewe mpaka hata saa hii.
Lakini iko, iko.
By the time umeuliza hiyo swali umenikasirisha by the way.
Kwa sababu umefikiria.
Nimeifikiria ni kitu yenye nilisha accept venye iko, but kila nikifikiria huwa inaniuma na si rahisi nishare.
But wanasema okay, wanasema kwa mfano kama kuna kitu ambacho kinakuumiza, the more unaikeep, hauiongelei, haujaishare na mtu, haujaiguzia, unakuta kwamba hiyo kitu inaishi ndani mwako, inamea na inakuwa ndani mwako, despite yenye hadi unajiambia kama uko sawa, but you will never be okay. Why? Because haujawahi itoa.
Ni kama saizi circle ile kitu ishafungwa, uko na circle something, a circle of something, na umeshajaza vitu ndani. Hizo vitu zinaweza kuwa those challenges or whatever that you encountered in life. Wakati ambapo haujawahi share hiyo kitu, either you like it or not, hiyo kitu haitaitoka ndani. Lakini ukishaitoa kwa kushare, uitoe, ni kama umeifungulia mlango, umeitoa nje. So it give a room for other things to enter. Kwa sababu wakati ambapo umekaa na kitu na haujaitoa, hizo vitu zingine hata zikitaka zikuje haziwezi ingia. Hata uambiwa kwamba oh, hivi na hivi iko sawa, inaweza kuwa hivi na hivi, hautawahi kubali. Kwa mfano saizi labda tuseme kwamba labda mtu ambaye ashaiwahi tendwa kwenye mapenzi, utagundua kwamba huyo mtu hiyo kitu akikaa naye hajaiambia watu, hajai share, hajai sema kwamba hivi na hivi ishanitendekea. Huyo mtu hiyo kitu inakuanga ndani mwake, iko kwa roho, haijawahi mtoka, iko kwa roho. So huyo mtu hata mtu mwingine aende kando amweleza kwamba mapenzi ipo, huyo mtu hatawahi kubali, atakwambia unadanganya. Kwa nini? Kwa sababu alichoumizwa ama alichokipitia kwa maisha hajawahi kitoa. You can only remove it by sharing. If you haven't shared, so you realize that even if someone will come and convinces you that love exists, you just say no, siwezi kubali, haiexist. Kwa sababu gani? Still una ile maumivu, haujaiyatoa. So something I'm trying to communicate is that it is good to share. It is good to share some things. It is good to share your inner secret with people or with someone whom you trust. Ukishasema, nimeuliza tu swali intentionally ili nione kama mtasema au mtasema, na nikagundua kwamba obvious hamngeisema kwa sababu hamngeisema kwa mtandao. Lakini guys, it is upon you people. I know you have a lot, you have a lot in your heart, you have a lot na haujawahi share. Hii kitu itakuumiza tu, kwa sababu hata ukiwaambia kwamba there's something good huko nje utakataa. Kwa sababu gani? Hujawahi meet. Na reason being, kuna something mbaya ushaishikilia kwa moyo wako. So if you have something that is making you, maybe is paining you, have something that is dominating you, it is good to share. It is good to share. After sharing, utarealize ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. Yeah, utarealize ya kwamba guys, kila kitu itakuwa sawa. So kama uko na jambo linakuumiza, tafuta mtu wa kushare. Watu ni wengi wa kushare. Yeah. Na kama una mtu wa kushare, basi share na mimi. Enda hapo kwa my link. Angalia nimeweka hapo jina yangu na details zangu, nimeweka hapo hata contact. Call me. Niambie kwamba iko hivi na hivi. Of course sitashare na mtu. Nitanyamazia and I will advise you accordingly. Na unakuta kwamba kitu itaisha ndani mwako. But ukikaa na hiyo kitu, no, hiyo kitu itazidi kuumiza, itazidi kukufanya imani yako ikuwe tofauti. Yeah. Kwa sababu kwa hii dunia mabaya yako, na pia kwa hii dunia the same same world mazuri yapo. Leo hii yanaweza kuwa mabaya zaidi, but kesho yakawa mazuri pia. So usikuwe na hiyo mentality ya kusema kwamba ni mabaya tu, ni mabaya tu, ni mabaya tu ndio yapo. No. Hata mazuri pia yapo. Na ita depend if yale mabaya na machungu yaliyomo ndani mwako umeyatoa. Kama hujayatoa, ni vigumu sana kuamini wala hata kusadiki ya kwamba mazuri pia yapo. Yeah. Nikirudi kwenye tukimalizia malizia, nadhani ya kwamba muda pia umeyoyoma. Labda tukimalizia, unaweza ueleza nini watu kuhusu mambo ambayo tumeongelea leo? Unaweza ueleza nini? Tumeongelea leo kuhusu stress. Unaweza ueleza nini?
Mi naweza waeleza endapo uko na stress, kindly usipile ndani ya moyo, unaona, because it will make you kufanya ile vitu yenye later you will regret in life. Ukiwa tu na stress, first thing, if you have a trustworthy someone mwenye tu unaweza trust na roho yako yote, share out, because wanasemanga a problem shared is a half solved.
Yeah, sure. Right.
Share. Ama usipopata trustworthy person, enda therapy. Unaona? Ama ukiona therapy haikusaidii, nani? Lia. At the top of your voice.
Alilia Mungu.
Cry. Because there is no, hakuna hamu ya kulia. Unaweza sometimes hata pia mtu unaweza jifungia kwa nyumba. Ulia yako yote, achilia tu nduru moja wazimu. Mtu afikirie umevamiwa. Kumbe that is a form ya kutoa stress. Hata saa zingine naonanga kuna watu wanachukuanga vyombo wanapiga kwa ukuta, heri glasses zivunjike, lakini Hiyo hasira imetoka, unaona? Cha muhimu tunatoa ya hasira. Ama if you have a parent, you can share it with your mother.
How can you share with the mother? Maybe the mother is one who is causing that trouble, that stress.
Sasa kwa hiyo sekta katizia tu, wewe enda tu kwa Mungu, share naye.
Question mark.
Just share with God.
Because as we are talking, kuna some people ambao yule ambaye anawakwaza kabisa, yule ambaye anawaletea stress kwa maisha, hata ni wazazi wao. Yule ambaye anaumiza kabisa, hata ni wazazi wao. Yeah, kuna some people ambao saizi wanaishi huko Nairobi tu, wamekaa Nairobi miaka, wamekaa Mombasa miaka, si kupenda kwao, kwa sababu kule nyumbani ndiko stress ya maisha yao ilianzia. So akijiuliza kurudi kwa wazazi, anajiambia it's better that I stay here than kwenda huko kujitafutia mashida, kwa sababu maybe hata wale ambao walicost maisha yake ni hao wazazi. Yeah.
Lakini pia wanasemanga, Tumaini, mzazi ni mzazi. Huwezi ishi ukichukia mzazi. Unaona? Kama unaona ni hao ndio wanakupea stress, mbona tu msiende tu kukaa chini kama baba, mama na mtoto, mwelezane na kinagobaga mimi mwelezane vizuri, unaona? Juu the more unaendelea kuweka, the more unaendelea kuweka, the more hiyo chuki Inaendelea kukua.
Inaendelea kukua. But let me ask you a question. What if mzazi wako labda alikufukuza nyumbani, akwambia kwamba hata wewe si mtoto wangu. Mamako hakusupport, yeye alikuangalia tu wakati ulifukuzwa na ikabidi basi ukienda hata hakukulipia shule, maybe akakukatisha shule. Mambo ya shule ikaisha. Ukatoka hapo hivyo ukaamua kuenda jijini. Huko ndo umeishi, huko ndo sasa una struggle. Do you think mtu kama huyo atakuwa na haki ya kurudi nyumbani labda kuomba msamaha ama aombe msamaha? Of course yeye alikosewa kwa sababu alifukuzwa na akaambiwa ameisha kijua na wazazi wake, lakini anafika mahali penye wazazi wanamwambia kwamba hatukutambui. Do you think huyo mtu ako na atakuwa in a position ya kurudi nyumbani kuambia wazazi wa kwamba pole, ama utaadvise aje mtu kama huyo?
So unajua sometimes wanasemanga kwa hii maisha kilicho na mwanzo hakika Kina mwisho.
Mwisho.
There's no harm in trying. Unaona?
Sasa yeye aenda aombe msamaha.
Eh,
Ataomba msamaha wakati ambapo si aliwakosea, ni hao walimkosea.
Haijalishi, Tumaini. Sometimes wanasemanga we shuka chini basi. Unaona? Tuli nini?
Na hapo hapo sasa.
Eh, kuuliza swali hapo.
Na vipi kama tuseme unasema kwamba msamaha ni rahisi.